Kuabudu Bwana.
Oh.
Umejaa neema na rehema, umejaa neema na rehema Mungu,
Oh, riboseke ya Baba. Baba, umejaa neema. Umejaa neema. Umejaa neema.
twakuabudu Bwana.
Umejaa neema.
Umejaa neema na rehema, umejaa neema na rehema Mungu, twakuabudu
Neema yako Baba.
Bwana.
Rehema zako daima Baba.
Umejaa neema na rehema, umejaa neema na rehema Mungu, twakuabudu Bwana.
Yesu, asante kwa neema yako.
Umejaa neema na rehema, umejaa neema na rehema Mungu,
Asante kwa rehema. Asante. Oh.
twakuabudu Bwana.
Oh. Asante Yesu. Asante kwa neema yako Baba.
Yesu, umejaa rehema na nyingi Bwana maishani mwetu.
Asante kwa rehema zako Bwana. Ndio maana Baba tunaishi leo tukipaza sauti zetu kwako Baba.
Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tunakuazimisha wewe Bwana, tunaungana na wenye uhai wanne, tunaungana na maserafi mbinguni, tunakuabudu wewe Bwana, Bwana, Bwana,
Tungeenda wapi kama si neema yako? Kizazi hichi cha uovu. Tungeenda wapi Baba kama si rehema zako ambazo Bwana ulizitoa kwetu Mfalme? Tunasimamisha Baba.
Bwana, hey Bwana, oh, tunakuazimisha wewe, wewe uliyetamalaki Bwana, unastahili kuabudiwa asubuhi ya leo.
Oh, ribosika ya Baba. Yesu, Yesu, asante kwa neema, asante kwa rehema zako. Kwa hizo tunaishi, kwa hizo na baraka zile
Tunaliabudu jina lako, tunaliabudu jina lako, jina lako.
Oh, ya Baba, ekazaka ya Baba.
Oh. Oh.
Oh, ribo shaka ya Baba. Asante kwa rehema zako Bwana. Tungeenda wapi? Tungekuwa wapi kama sio rehema zako na neema? Asante Yesu, kwa neema yako Baba tunasimama tukikushangilia wewe Bwana.
Mungu unaishi,
Asante Yesu, asante. Sina lugha ya kusema mbele zako bali kukushukuru Mfalme.
Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi, Sana Bwana Yesu, mkono wako ni wa ajabu, mkono wako wenye nguvu, ukashuke sasa, ukaguse kanisa lako, ukaguse kila nafsi iliyoko mahali hapa, ukaguse kila fahamu ya mtu. Nasi tunafungua masikio yetu ya rohoni na mwilini, tuko tayari kusikia kutoka kwako Bwana. Tumesogea mezani kwako Bwana, tuko tayari kula na kunywa. Bwana, sema na sisi, iwe ni kutuonya Bwana onya, iwe ni kutukaripia Jehova karipia, iwe ni kutuatamia Bwana atamia. Bwana, sema na kanisa lako saa hii dakika hii, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Haleluya. Twalibariki jina lako na kulitukuza, Mungu unayeishi na kudumu milele yote. Asante kwa ajili ya ibada takatifu ya kuabudu wewe, kwa ajili ya sifa na kupaza mioyo yetu mbele zako, tukimimina nafsi zetu madhabahuni pako kwa ajili ya kuliinua jina lako tukikuabudu asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kipindi hiki tena ambacho Bwana tunakwenda kuingia ndani yake, ambapo Bwana unakwenda kusema nasi. Twajiweka wakfu mikononi mwako, tukiomba neema yako iwe pamoja nasi sasa na wakati huu. Fungua fahamu zetu, akili zetu, mioyo yetu, tukapokea kutoka katika madhabahu yako. Kila nafsi naiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, ikitisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kupokea kile ambacho Bwana umeandaa kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi.
Amen.
Haleluya. Utukufu kwa Yesu. Glory. Kaa katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Asubuhi nzuri ambayo Bwana ametupa. Tukae hemani mwake. Karibu mgeni wetu Christina, mama mchungaji mtarajiwa. Nakumbuka huo unabii mpaka leo, na utakuja kwenye madhabahu hii kushuhudia. Haleluya. Karibu sana, Mungu akubariki kwa kutimiza ahadi. Ni asubuhi njema Bwana ametupa siku ya leo ambayo ni tarehe 10 mwezi wa kwanza. Tumemaliza siku 10 tangu tumeanza mwaka, na siku ya leo hatutakaa tuione tena hata tutakapokuwa tunaishi, maana kila siku inakuja na ujio wake, na ujio wa siku wa leo ni ya kipyake na haitakuja itokee kwetu tena. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo nataka kusema na kanisa kwamba tusichukue vitu katika mazoea ya kwamba nililala nikaamka, kwa hiyo na leo iko kama jana. Jana ilikuwa yake na leo ni yake. Kama jana ulimiss, ulikosa kwa sababu ya mazoea, basi ni wewe. Simaanishi kama ulikosa pesa. Namaanisha kwamba kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia katika maisha yako kilikupita kwa sababu wewe hukuwa na taarifa. Ulikuwa katika hali ya mazoea kwamba kila siku iko kwa sababu siku ipo. Kila siku iko kwa sababu wewe ulikusudiwa kuwepo kwa siku hiyo kwa sababu maalum. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kanisa tukalitambua hilo. Na mimi natamani, kwa sababu tuliomba kwenye mkesha wa mwaka mpya hapa, tulikataa ile hali tulikuwa nao mwaka 2020, tukasema mwaka huu hatutaki kuingia na udhaifu, hatutaki kuingia na makunyanzi, hatutaki kuingia na yote yale tulikuwa nayo huko nyuma, tuliyapiga stop tulipoanza tarehe 1. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunataka mwaka huu tumuone Mungu akitembea katika maisha yetu kwa jinsi ya pekee. Kwa sababu mwaka huu, siku ya Christmas ndio nilisema, wale waliokuwepo nikasema mwaka huu tushaiingia. Siku hiyo nilisema tunakwenda kuuingia. Sasa tuko kwenye mwaka huu. Mwaka huu ni mwaka ambao kanisa liwe tayari kushuhudia mambo ambayo hatukuwahi kuyaona wala kuyasikia. Na tutayaona kabla haijafika Disemba. Kama Yesu atakuwa hajarudi, tutayashuhudia. Lakini mwaka huu ni mwaka ambao ni mwaka wa mtu kumtafuta Mungu kwa gharama zote. Nilisema siku ya Christmas ya kwamba Kama ulikuwa unampa Mungu kwa siku lisali moja, masaa 23 ni ya kwako, badilisha hiyo ratiba. Mpe Mungu masaa 23 moja iwe ya kwako. Kwa sababu tunavyoendelea kusogea mbele, tunaelekea kwenye ule utukufu wa kunyakuliwa kanisa. Na kama mtu bado amezoea kwamba leo ni kama jana, jana ni kama leo na kesho itakuwa kama leo, utaachwa. Nikasema kwamba hatuishi kwenye nyakati za mwisho, tulishahama huko. Hatuko tena kwenye zile nyakati za mwisho za ishara za kutambulisha kwamba tuko wakati wa mwisho. Ishara tushaziona zote, tumeziona. Kama kumebaki labda ni moja mbili, ambaye moja kuu ni ya kufunuliwa mpinga Kristo, ambaye hiyo ndio kila jicho linakodolea. Lakini kama jicho linakodolea, watu wanajua kama mpinga Kristo anaenda kufunuliwa, mpinga Kristo anaenda kufunuliwa. Sisi kanisa tuko tumejiandaa vipi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwaka huu, mwaka jana tulipewa kionjo, tulionjeshwa ili tuweze kuona nini ambacho tunakwenda kukiingia. Nikasema kwamba kile ambacho tulikutana nacho mwaka jana kwa jina la corona ni ukaribisho wa kuingia kwenye dhiki kuu, ni maandalizi ya kanisa kunyakuliwa. Sasa na nikasema corona si ugonjwa, na kamwe haitakuwa ugonjwa, kwa sababu si ugonjwa, ni mbegu iliyopandwa kwa makusudi maalum. Na nasema kwamba hata ulimwengu kaomba namna gani, hiyo kitu haitaondoka, kwa sababu iko kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watu wakaomba wakafanyaje, sana sana Mungu atarehemu na atapunguza makali kama alivyopunguza kwa siku chache hizo, lakini yaja tena kwa sura nyingine na kwa jinsi nyingine. Yote hiyo ni nini? Kwamba kama uliuona mwaka juzi mzuri sana, ambapo mwaka jana ukawa unatamani jamani turudi kwenye ule ushwari kama mwaka juzi, hakuna tena. Ushwari ulikoma mwaka juzi 2019 ndio ulikoma hapo. Huku tunakoelekea sasa hivi, kanisa ujiandae, kwa sababu chochote chaweza tokea kwako na kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kanisa linaandaliwa kwa ajili ya kunyakuliwa. Tumekaa kwenye wokovu, tumesema tumeokoka, twaishi tukiwa tunamtukuza Mungu, lakini ajenda kuu ni kuondoka na Kristo, kwamba Kristo akija usibaki. Nilisema kwa sababu siku nikichukuliwa, nikiondoka mimi kabla ya unyakuo, nina mambo yangu nimemwambia Mungu anipe nafasi ya kusema. Nina maneno ya kusema kabla mimi sijaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatakaobaki nyuma kama ushahidi na ushuhuda wa kuwepo kwangu nikifanya kazi ya Mungu. Na katika muda huo wa kuwa na hilo la kusema, basi kama kuna mahali nilikaa vibaya, Mungu anipe nafasi ya kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia nataka kama yule mwizi kule msalabani ambaye aliiba sana, wakati anatumikia kifungo chake akapata neema ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Lakini kanisa tunasema kwamba Kristo anarudi, Kristo anarudi, Kristo anarudi, Kristo anarudi. Ni kweli anarudi. Unyakuo unakuja, unyakuo unakuja, ni kweli unyakuo upo. Ni wakati wako kujiandaa. Haleluya. Aya, hiyo ndio chai ya asubuhi. Tunaingia katika kujifunza. Haleluya. Tunaendelea na somo letu la majeraha yatokanayo na dhambi. Tuko katika kipengele cha kutoa. Kipengele hicho tulianza kujifunza kuhusiana na nadhiri. Tukaja ya pili tukajifunza kuhusu fungu la 10, na tukaja tukajifunza kuhusu sadaka ya kuteketezwa. Sasa tutaingia tena katika hatua nyingine. Tutamalizia ile sadaka ya kuteketezwa, alafu tuingie katika hatua nyingine. Na yote hii mimi naamini kabisa somo hili, na ndio maana sijawahi kufundisha somo mimi kwa miezi 7, somo moja sijawahi hata siku moja tangu nimeanza. Lakini hili ni somo ambalo lina matengenezo ndani yake, na ndio linanipa udhihirisho wa kwamba Kristo anarudi. Hata nikitaka nikisema labda Jumapili moja nipumzike, niseme mambo mengine, narudishwa hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu kuna matengenezo yanapaswa kufanywa na kanisa ili Kristo akija tuweze kuwa tayari kwenda, kwa sababu anatupenda. Haleluya. Tulikuwa tunaangalia siku ya Ijumaa, tuliangalia kuhusiana na sadaka ya kuteketezwa ambayo ilikuwa ni ya tatu hiyo, baada ya zile sadaka mbili, na tukaona kwamba sadaka ya kuteketezwa maana yake ni kujikabidhi kwake Kwamba unatoa kitu, yani unautoa moyo wako ikiambatana na kitu ambacho unachotoa ukijua kwamba kinaenda kuteketezwa. Na tukaona ni jinsi gani ambavyo sadaka hiyo haupaswi kutoa change, kwa maana kwamba hupaswi kutoa kilicho kilema ama kilichoharibika. Na tuliona pia Israel walidai haki yao katika sadaka ambazo walikuwa wanatakiwa kwenda kumtolea Mungu, kwa sababu katika hizo zilikuwa ni sadaka za kuteketezwa. Na wakati Farao alikuwa amewaambia wasiondoke na wanyama, wakakataa. Na Musa alikataa akasema hakuna kwatu kitabaki hapa Misri, tutaondoka na kila kitu chetu, kwa sababu sehemu ya, yani kila kitu tulichonacho ni mali ya Bwana. Na katika hivyo viko ambavyo tunakwenda kumtolea Mungu. Sasa ukisema vibaki hivi, ibada yetu mbele za Bwana inakuwa haijakamilika. Kwa hiyo ndio tukaona umuhimu wa sadaka kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaona pia kwamba aliyeanzisha sadaka hiyo ni Mungu, kwa sababu aliitoa nafsi yake, yani aliangalia ile gharama ambaye anaweza akaitoa inaogusa moyo wake, kukawa hakuna gharama nyingine ila nafsi yake. Kwa hiyo akaitoa nafsi yake ya pili, ndipo ilipokuja duniani kama sadaka ya kuteketezwa, ikateketezwa, kwa maana kwamba akaacha enzi na mamlaka, akavaa mwili na akashuka kuzimu, na akaonja mauti, akashuka kuzimu, ikiwa kama sadaka ya kuteketezwa, dhabihu kwa ajili ya kanisa, yani kwa ajili ya wanadamu. Hiyo ndio ilikuwa jinsi pekee ambavyo Mungu angeweza kufanya kutoa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliona pia kwamba sadaka hii inajenga kuaminiwa na Mungu. Maana kama unaweza kuteketeza unachokithamini, ina maana hata yeye Mungu anaweza akakuthamini na mali yake. Kwamba unapotoa sadaka ya kuteketezwa, kwamba Mungu anakuangalia, kwa sababu kile kinakuwa ni cha kwako. Wachana na sadaka hii ya hiari unakuja kutoa hapa kanisani kwa sababu unajua ni desturi. Unaambiwa huwezi enda nyumbani kwa Bwana bila kitu mkononi. Lakini sadaka kuteketezwa ni kitu ambacho unauteketeza moyo wako kwa kitu unachokipenda, alafu unakiachilia. Ndicho ambacho alichofanya Mungu kama kielelezo. Alitoa pia Yesu Kristo kama sadaka ya upendo ambaye tulijifunza. Lakini sehemu kubwa sana aliiteketeza, aliiachilia nafsi yake ya pili ikaondoka katika ile nafasi yake, alafu kanisa tukapatikana. Sasa Mungu anakuamini, na akikuamini anaweza akakudhamini na kitu. Kudhaminiwa manake ni kwamba nakupa kitu chenye thamani nikiwa nakuamini, alafu najua kwamba mimi sasa nakupa, alafu mimi najidhamini mimi kwako. Ukipelekwa polisi unawekwa kule rumande, alafu wanasema unaweza ukadhaminiwa na wanatoa maelekezo yao. Sasa yule mtu anayekuja kukudhamini lazima awe anakufahamu vizuri, maana unaweza ukadhaminiwa na ukatoroka. Kwa hiyo lazima awe ni mtu anayekufahamu na anakuamini. Kwa hiyo anajua kabisa kazi hii ninayoifanya kwa ajili ya mtu huyu, ama dhamana hii ninayoitoa kwa mtu huyu, hata kuja kuniangusha. Sasa hapo unaweza ukapima ukaona kwamba ni uaminifu wa kiwango gani ambacho anatakiwa mtu awe nacho kwa mtu, ili mtu aende akamdhamini polisi tu hapa duniani. Sasa tunarudi kwa Mungu. Ni kiwango gani cha uaminifu ambacho mwanadamu anapaswa kuwa nacho ili Mungu aweze kumdhamini na mali yake, ambapo anajua kabisa kwamba nikimdhamini huyu na mali hii hawezi toroka. Ni kwa sababu kuna mahali ambapo wewe ulishamthibitishia kwamba unaweza ukaaminiwa. Haleluya. Leo hii tunaona watu wakipewa, mtu analia mbele za Mungu, anakuja kanisani kila siku anaombewa, atatafuta kila siku, mtumishi niombe tu, ngoja apate, na kanisani haji tena. Kila alichokipata kinamfukuza kwa sababu kinamsonga. Sasa anajiingiza kwenye mambo mengine yanamsonga, anakosa tena nafasi ya Mungu. Sasa yule Mungu anamwangalia na sasa huyu nimempa hichi kidogo anakimbia, nikimpa kikubwa je? Kwa hiyo anakuacha kile kidogo kitateketea, kwa sababu unapoenda kinyume Ni mlango wa shetani kuingia na kuanza kumiliki kile ambacho ulichonacho. Kwa sababu Mungu anaondoa mikono yake, anakutazama. Shetani anaingia, anaanza kukuelekeza, nenda hivi, fanya hivi, na hii pesa hii, nenda peleka hivi. Hii pesa fanya hivi. Ulikuwa na milioni 1, ghafla unashangaa uelewi ile milioni ilienda wapi. Huelewi ulitumia kwa kitu gani. Sasa unaenda wapi? Tena wakati hata na fungu la 10 pia hukutoa hata hiyo uliyopata. Unaenda wapi? Narudi kwa Mungu. Unarudi kwa Mungu, unakuja kumuomba. Mungu anakuangalia. Atakuthaminije na kile kikubwa? Akikuhurumia sana, kwa sababu Mungu ni wa msamaha na ni wa rehema. Sio kwamba hata kurehemu, hata kurehemu, lakini hatakupa kile kiwango tena, atakupa cha chini. Kwa sababu gani? Uaminifu wako haujatoshea. Haleluya. Kama alikupa milioni 1 ukaingia mitini, ukarudi, atakurehemu. Atakupa 500,000. Yaani kwa mathalan. Kuna wakati nilikuwa nafanya biashara. Yaani Mungu alinipandisha, nafikiri niliwashuhudiaga wale walikuwa hapa. Mungu alinipandisha mpaka nikafika mahali mimi pesa niliona haina thamani. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nayo nyingi. Kwa sababu hakuna kitu nilikuwa nataka kufanya siwezi fanya. Pesa ninayo. Nikienda safari moja tu kwenda kununua mali nikirudi, ai, faida yangu milioni 2. Mwezi huo tena naondoka naenda. Sasa milioni 2 nitatumia kwa kitu gani? Kwa hiyo nilijikuta nina pesa, nikamsahau Mungu. Nikasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikaendelea, nikaendelea. Nikaendelea we, nikafika mahali fulani. Alienda tu akafanya tu kap. Nilianza kuona mambo yanaanza kubingiria. Ukiniuliza ilikuwaje, mimi siwezi kukueleza. Nilishangaa tu kwa muda wa mwezi mmoja yale mamilioni hayako tena. Sasa narudi sasa kumlilia Mungu, maana nimetambua makosa yangu. Nimemlilia Mungu, nimemlilia Mungu, nimemlilia Mungu. Akasema sikupi tena zile. Akanipa kama sehemu ya 10 ya zile alizokuwa ananipa. Anzia hapo nione tena uaminifu wako. Kwa hiyo ninachokufundisha na kufundisha kitu halisia ambacho kwangu pia kilifanyika. Nilishaharibu nikavurunda katika maeneo haya. Basi alivyoniamini hapo tena ndio nikaanza kuwa mwaminifu, ndio akaanza tena akanipandisha, akanipandisha mpaka nikafika hapo nilikofika, na mpaka leo naendelea. Kwa hiyo nakufundisha kitu ambacho ni halisia. Usipewe shilingi 5 alafu kisha ukaanza kuvuruga akili yako, ukampa shetani nafasi. Hapo mbele pana bomu linakusubiri. Na likishaharibika, hata kama ni kazi, wachana tusiongee habari ya pesa. Mungu anaweza akakupa hata kazi, lakini ana malengo pale. Yaani amekutoa wewe uende pale ufanyike kama sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya Injili. Anakuingiza kwenye kampuni ambayo ni bomu. Yaani kule ni uharibifu, kila ukigeuka hivi unaona mbona watu ni waizi. Huyo mwenyewe kiongozi mwenyewe kama wewe ni msichana ndo anakutongoza. Ukigeuka unaona kama vile ofisi ile imechafuka. Lakini ulitolewa wewe kama sadaka ya kuteketezwa mahali pale ili Mungu ajichukulie utukufu. Sasa wewe unapofika pale unaingia unaharibikiwa na wewe. Sasa ukishaharibikiwa Mungu anasema huyu hafai. Hebu ondoka hapo. Kazi inaisha. Ondoka. Anatafuta mwingine anakuja kumweka pale. Wewe unalia, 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 kazi niliombewa, kazi ikapatikana, niliombewa, kazi ikapatikana. Sasa kazi nimefukuzwa. Ulifanya nini? Sijaiba. Nilitoa fungu la 10. Lakini Mungu alikuwa anakuangalia katika kile ambacho alikupanda hapo kwayo. Kwa hiyo kila kitu ambacho unachokipokea lazima kina makusudi mbele za Mungu kama sadaka. Ni sisi kanisa la watu tuliookoka ndio tunashindwa kuelewa hiki, na mimi sijaelewa aliyoroga kanisa ni nani. Na gani ya kumshirikisha Mungu kwenye mali zao. Sasa kumshirikisha Mungu kwenye mali yako, kuna sehemu fulani wewe utatakiwa uumie ili yeye Mungu afaidi. Kama unavyotaka wewe yeye aumie, atoe kwenye hazina yake akupe wewe. Na wewe pia una sehemu ambayo na wewe pia unatakiwa uumie katika hazina yako, umpe yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Lakini tuliookoka tunataka kupewa, tunataka kupewa, tunataka kupewa, tunataka kutoa hatutaki. Sheria ya Mungu inaenda hapa na hapa. Haleluya. Kwa hiyo tukaona kwamba Mungu anatuamini ama tunaaminiwa sasa na Mungu anakuja anaongeza thamani ya kila alichokuwa amenipatia. Kwa hiyo ananipa zaidi, na anaponipa zaidi ndivyo ninavyoendelea kutoa, na ninavyoendelea kutoa ndivyo anavyonipa zaidi. Kwa hiyo unakuta mtu maisha yake yanaenda yakibadilika kimya kimya, Hayana kelele, hayana mbwembwe, lakini ukimwona unaona tu kama vile anabadilika kwa sababu yuko ndani ya utukufu. Na kile ambacho Mungu anachokitoa, yani yeye anachokitoa kwa Mungu, yani yeye anapokea na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona hiyo hata Ijumaa ya kwamba mtu anapokea na ulinzi kwa sababu Mungu analinda ile mali yake. Haleluya. Kwa hiyo unavyoendelea kutoa ndivyo unavyoendelea kuteketeza na ndivyo unavyoendelea kupokea vilivyo vipya. Unavyoendelea kuteketeza ndivyo. Ukinunua mchele ukauweka hapo ndani ya nyumba, ule mchele usipopikwa si utaendelea kuwekwa pale, na kila utakapotaka kununua mchele mwingine utakuwa unauona ule. Kwa hiyo utakuwa unasema mchele bado upo. Lakini mchele bado upo kwa sababu haujatumika. Amen. Lakini ukiutoa ukaupika ndio umeuteketeza, ukaliwa ukaisha. Na mwisho wa kula mchele mtu anaenda chooni. Kwa hiyo umeteketeza kile chakula. Unapokitoa ndipo utakapoweza kupokea chengine, yani ile kile container inaweza ikapokea mchele mwingine. Amen. Kwa hiyo unavyoendelea kuteketeza, unavyoendelea kutoa, ndivyo unavyoendelea kupokea mbele za Mungu. Hiyo ndio principle yake Mungu. Haleluya. Na lingine ni kwamba Ibrahimu alitoa sadaka ya kuteketezwa, ambayo sadaka ya kuteketezwa ilikuwa ni Isaka, na alimtoa kama sadaka. Mungu alitaka afanye vile ili yeye Mungu ajenge kumwamini. Kwa hiyo akaangalia ni nini Abrahamu alichonacho ambacho kinaweza kugusa moyo wake. Kama ni mali, alishambariki huko kabla hata Isaka hajazaliwa. Kwa hiyo hata akichukua mali zake zote haitagusa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kilio cha Abrahamu kilikuwa ni mtoto. Na mbali na kwamba alikuwa amempata Ishmaeli, Ishmaeli hakuwa yule mtoto aliyekuwa amekusudiwa. Kwa hiyo Mungu akaona, aha, hapa ili ni upate moyo wa Abrahamu, nitagusa moyo wake. Na nitaugusa moyo wake kwa kutaka sadaka ya kuteketezwa kutoka kwenye moyo wake, ambaye alijua kwamba Isaka ndo alikuwa ameshikilia moyo wa Abraham. Kwa hiyo Mungu akawa amefanya hivyo. Ukisoma katika Mwanzo sura ile ya 22, nimalize hiyo tuingie kwenye lingine. Mwanzo sura ya 22, Mwanzo 22 mstari ule wa pili na kuendelea, anasema, akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye. Maana angesema tu mchukue mwanao, Ibrahimu angemchukua hata nani yule wa Hajiri, Ishmaeli. Amin. Lakini Mungu alispecify, alitoa maelezo yenye maelekezo. Akasema mwana wako wa pekee umpendaye, kwa sababu Isaka alikuwa ameushika moyo wa Ibrahimu. Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka, akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Mstari wa 4, siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Mstari wa 7, Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo, kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu anaambiwa mchukue mwanao wa pekee unayempenda Isaka, nenda kamtoa awe sadaka ya kuteketeza. Sasa hicho ndicho Mungu alichokuwa amekipenda kutoka kwa Ibrahimu, lakini hicho ndicho alichokiona cha thamani ambacho kimegusa moyo wa Ibrahimu, ambacho ndio kinachoweza kumuingiza Ibrahim kwenye kipimo cha kuaminiwa. Kwa hiyo Mungu akamwambia Ibrahimu, akatii, akachukua watu wafanyakazi wake, akabeba Isaka, akabeba kila kitu kinachotakiwa kama tulivyosoma. Hao wakaanza safari. Wameenda wakafika mahali, wale watu wakaanza kumpigia kelele. Ibrahimu akiangalia anaona mbona kule ni mbali bado. Sasa akageuka akawaambia, sasa sikilizeni, nyi kaeni hapo, mimi nitaendelea na safari. Niacheni mimi nitaenda na Isaka na kila kitu, vitu vyangu vinipeni, nyinyi bakeni hapo mnisubiri, nikimaliza kutoa sadaka nitawarudia. Akaondoka akaenda. Wanaenda tena, wanafika mahali Isaka anamwambia baba, sasa wale walikuwa wanadai umbali kwa sababu swala la sadaka lilikuwa haliwahusu. Sasa Isaka amebakia. Sasa anamwambia baba, lakini mbona tunaenda na naona tuna moto tuna nini, lakini mbona sadaka siioni hiyo ya kuteketezwa? Maana sadaka ya kuteketezwa zamani ilikuwa inafanyika ni wanyama. Hasa anaangalia, mbona simuoni mnyama? Ama huyu tunayekwenda naye ndio ataenda kuteketezwa, sisi turudi na miguu. Sasa hiyo ni hali ambayo ilimuingiza Abrahamu, ama ingeweza kumuingiza mtu yoyote kwenye hali ya kukata tamaa kuendelea kutoa. Na hivyo ndivyo inavyokuwa na kumletea mtu ugumu wa kuitoa sadaka hiyo. Kwa sababu inapofika mahali Mungu anataka kitu kutoka kwako, na wewe unakiona kile kitu ni cha thamani sana kwako, unakipenda, basi unaona mimi siwezi kukitoa. Nafsi yako inaanza kuzungumza, na kabla nafsi haijazungumza, yamkini utasema na mtu, hata mchungaji wako unaweza ukamtaka ushauri. Jamani, Mungu ameniambia nimpe Chali gari yangu, na mimi gari yangu ndio inanisaidia, naenda nayo huku, hiyo ndio ofisi yangu, yani ndio nakimbizana ili niweze kufanya vitu kwa siku nimalize, nahitaji usafiri. Anasemaje sasa nimpe? Mimi mchungaji nitasema hapana, huyo sio Mungu, kaombe tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kaombe tena. Ni kweli kuna wakati mwingine shetani anazungumza, lakini sasa inategemea uwiano ulioko wa kumfahamu mtu kwa mtu huyo ni mkubwa kwa kiasi gani. Sasa Abrahamu alikuwa ameshaijua sauti ya Mungu. Sasa wale watu ambao ni wafanyakazi wake, Ibrahimu akasema kaeni pembeni, mimi nitaenda. Kwa maana wakati mwingine kwenye sadaka ya kuteketezwa mawazo ya mwanadamu yanaweza yakakupoteza. Kuna wakati kule zamani kulikuwa na redio fulani kubwa kubwa, zilikuwa nzuri, ni speaker ziko huko, unaweza ukazingoa ukangoa kakabaki nini peke yake, ama unaziunganisha. Nilinunua wakati huo ilikuwa 90,000, ilikuwa ni pesa nyingi, ni kama sijui 900,000 ya hapa sasa hivi. Tukaa nao pale nyumbani. Mungu akasema niitoe kanisani. Tuligombana na mume wangu, lakini ilifika mahali ikabidi ile redio itoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilibidi itoke. Sasa wakati mwingine hayo yanakuwepo, na mara nyingi watu ndio wanaokumrudisha mtu nyuma katika eneo hili. Alafu inakuja ya pili. Kwa mfano ukija ukiangalia Yesu Kristo alikuwa ni sadaka ya kuteketezwa, lakini kabla hajafikia kwenye kutoa sadaka ama kutolewa kama sadaka, watu walimkatisha tamaa. Alikuwa akikaa kwa Mafarisayo ama kwa waandishi ama kwa watu kama watu, hakuna aliyekuwa yuko upande wake. Wote walikuwa kinyume na kile alichokuwa amekuja kufanya, ambayo hiyo ilikuwa inatosha kabisa kwa Yesu kuachana nacho, na ilimchosha mpaka akafika mahali ndio pale akaenda akaomba, kiwezekana Mungu basi kikombe hichi niepushie. Yaani anamwambia baba yake, kama una njia nyingine hebu naomba ufanye, maana mbona unaona kitu kimekuwa kigumu sana kwangu. Lakini akasema sio kama ninavyopenda, mapenzi yako afanyike. Sasa kuna jinsi mtu anazungukwa inapofikia kwenye hatua ya sadaka hiyo, na kueleza umuhimu wake. Inapofikia hatua ya sadaka hiyo, shetani huingilia kati, anaweza akatumia watu. Ndio tumemwona Abrahamu, wale watu akawaeka pembeni wafanyakazi wake, akaenda. Anafika mbele sasa, anakutana na Isaka anamwambia, sasa mbona sadaka hakuna baba, tunafanyaje? Babake ndo akamwambia mstari wa 8 kwamba Bwana atajitwalia. Kwa sababu gani? Kwa sababu alifika mahali kama nilivyosema kwamba sadaka kuteketezwa ni moyo wako, unautoa moyo, kwa sababu unatoa kile ambacho kinaugusa moyo. Na Mungu alijua Isaka anaugusa moyo wake Abraham, kwamba Isaka ndo amekaa ndani ya kibao cha moyo wake. Kwa hiyo kile kitu ambacho unachokipenda kabisa, sikwambii mimi kama mnavyoambiwa na manabii kwamba hivi nikwambie nenda kalete kile unachokipenda kabisa, siko huko. Lakini nakueleza umuhimu wa sadaka hii na nini nafanya kwako, kwamba ili uaminiwe na Mungu, hii sadaka ndio inamtengenezeaga mtu njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoisikia sauti kwa jinsi hiyo, uwe makini sana hapo, lakini uwe umekuwa na uhakika kwamba huyu ni Mungu, kwa sababu shetani naye anazungumza na wewe. Kama umekaa varuvaru, shetani anaweza akasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Isaka anamwambia babake, sasa tunafanya, babake akamwambia Bwana atajitwalia. Wakati huo sasa ni mabishano yaliyokuwa yanaendelea kati ya nafsi ya Ibrahimu, kwa sababu Isaka alikuwa amebeba moyo wa baba yake. Sasa mbali na watu, kuna wakati ambapo wewe mwenyewe unafika mahali unaanza kuangalia na kusema hivi ni kweli, hivi ni kweli. Unaanza kumwambia Mungu, kama ni kweli nifanyie ishara, kama ni kweli naomba iwe hivi, kama ni kweli niwe hivi. Sasa haya ni maombi ya kitoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naita maombi ya kitoto, nitakuja kuwafundisha kwa nini naita ni maombi ya kitoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni maombi ambayo yalimfanya Musa akapokea hasira ya Mungu wakati alipokuwa anatumwa. Kwa sababu Musa alijua kabisa kwamba ni Mungu anamuita, lakini alikuwa bado anatafuta ishara. Na katika kutafuta ishara, hasira ya Mungu ikawa juu yake, ndio akapewa Haruni kuwa naye. Kwamba Mungu alimpa Haruni kwa sababu alikuwa amepoteza ile thamani. Kuna kitu Mungu alikuwa ameshakiona kwa Musa, na ndio hicho Musa hakufika. Kwa sababu tokea mwanzo alikuwa ana resist, ana ushindani na ile kazi. Kwa hiyo ushindani ule hata kama utafanya, unaweza kukufikisha mahali ukashindwa kumaliza ama ukashindwa kukamilisha. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana pale mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Isaka akawa wanaenda, hajui kama yeye ndio sadaka yenyewe, kwa sababu sadaka hii ni moyo wako ndio unakwenda kuutoa. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinakwenda kama sadaka ya kuteketezwa ni moyo ndio unakuwa unaupeleka ukateketee kule, kwa sababu kile kitu ni kwamba sasa unatakiwa kukiondoa kwenye moyo wako. Hiyo ndio maana sadaka kuteketezwa, unakiondoa kwenye moyo wako. Kama mimi nilikuwa naona gari yangu ndio imekaa hapa kwenye moyo kwa sababu zangu, sasa inapokuwa naambiwa niitoe mathalan, ina maana kwamba sasa ndio naambiwa iondoe sasa huko ndani ya moyo. Na hiyo ndio maana ya sadaka ya kuteketezwa, ndio maana inaitwa kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu aliitoa nafsi yake ya pili, alitoa nafsi yake ya pili, alitoa nafsi yake kutolewa kuwa sadaka ya kuteketezwa, kwa sababu nafsi ya Mungu ndiyo ilikuwa mtendaji mkuu wa Mungu. Sio kwamba Mungu alimtoa Yesu kwa sababu Yesu ndio alikuwa mtendaji. Kwenye uumbaji Yesu ndio alihusika. Roho Mungu alikaa juu ya maji na juu ya dunia hii, lakini aliyehusika katika utendaji wote ni Yesu. Lakini wakati alikuwa haitwi Yesu, alikuwa anaitwa Nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Nuru wakati huo akamaliza kazi yake yote, na ndio maana sasa hivi tunaambiwa yeye ndo alikuja tena kwa ajili ya kurudisha tena ule uumbaji wa Mungu katika ile nafasi ya mwanzo. Sasa Mungu aliitoa hiyo nafsi yake kwa sababu ndio moyo wake, ndio ulikuwa ni moyo wake. Angeweza kumtoa Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu hakuna mguso ndani yake. Nafsi yake ya pili, sorry, kwa nini nasema nafsi ya pili? Nafsi yake ambaye ndio Yesu ndio ni ya pili after roho. Ya kwanza ni Roho Mungu Baba, alafu ya nafsi yake ndiyo inayobeba utendaji mzima wa ukamilifu wake Mungu. Na ndio maana Kristo Yesu alipoletwa hapa duniani ama alipokuja hapa duniani, na ndio yeye amepewa kuwa mhukumu, kwa sababu yeye ndio mwanzilishi na ndio atakayemaliza. Hiyo nafsi ya pili hiyo ya Mungu. Kwa hiyo ule ulikuwa ndio moyo wa Mungu, na kwa sababu ndio ulikuwa moyo wa Mungu, ilibidi Mungu ndio autoe. Sasa sadaka kuteketezwa, Abrahamu, Isaka ndio alikuwa nafsi yake sasa, kwa sababu ndio alikuwa amekaa kwenye moyo, na ilikuwa sasa yeye anatakiwa atoe ule moyo, autoe ule moyo, auteketeze kwa ajili ya Bwana, ili aweze kuishi kwa ajili ya Mungu. Na Mungu alimtoa Kristo, hiyo nafsi yake ya pili, ili Mungu aweze kuishi kwa ajili ya mwanadamu na mwanadamu aweze kuishi kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilibidi ile nafsi iweze kuondolewa, moyo wake uweze kutolewa uje kwa ajili ya mwanadamu. Sasa Abrahamu hapa tunamuona akasema yeye Bwana atajitwalia. Wakaondoka zao wakaenda. Kwa hiyo Abrahamu tunaona ameshinda vita vya watu, ameshinda vita vya nafsi yake, kwamba moyo wake sasa umeridhia, uko radhi kutoa. Hata kama ni Isaka, anasema Bwana atajitwalia. Maana yake nini? Ulinipa Isaka, unamtaka, mchukue, najua utanipa nyingine. Kwa hiyo unateketeza kile kwa ajili ya kupokea vitu vipya. Japo hakuwa, sio kwamba anakuambia anakuahidi hivyo, hiyo ndio principle. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba unatoa leo kesho ndio ukapokee. Anajua yeye kwa wakati wake. Lakini hiyo ndio principle yake. Kwamba anapokuamini sasa katika hilo, ndipo sasa kama alikuwa amekupa milioni 1 na ukawa mwaminifu katika hilo, zinakuja milioni 2, zinakuja milioni 3. Natoa mifano ya pesa kwa sababu ndio pesa ndio tunaishi kwayo. Kama ni kwenye mashamba atakuongezea. Kama ni kwenye chochote mifugo atakuongezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona hapa Abraham alishinda hilo. Akashinda maneno ya watu, hata kama watu wanamtazamaje, wanasema nini, yeye aliangalia kile kile cha kutoa na akaendelea mbele. Akamwambia nanyi msinichoshe, bukaeni huko. Na ili sasa mtu wewe kufikia mahali pa kutoa hiyo sadaka ya kuteketeza, kwa sababu ndio moyo wako na inagusa moyo. I say lazima uwe umeshajifunza kukaa mbali na watu. Kuna wakati mwingine watu watasema huyu ashauriki, huyu akiamwaga mwenyewe ndo anafanyaga. Wananiambiaga hivyo. Na ndivyo nilivyo, kwa sababu naijali sauti ya Mungu inayosema. Hata ikawa nini, naangalia Mungu anasema nini. Sasa hatua hiyo ndio mtu anaweza akatoa sadaka ya kuteketezwa, kwa sababu sadaka ya kuteketezwa ina upinzani. Sadaka hizi sijui za kushukuru, sijui hizi za kuja kuleta madhabahuni, hizi za hiari, hazina shida hizo. Hazina. Shetani hana shida nazo. Shetani ana shida na hii. Ana vitu ambavyo anasimama navyo. Nadhiri tuliona, fungu la 10 tuliona, na hii ya kuteketezwa tuliona. Kwa sababu hizi sadaka tatu ukiziangalia zimebeba uzito wa Mungu ndani ya sadaka hizo. Kwa hiyo tunaona kwamba Ibrahimu akashinda maneno ya watu, akaishinda na nafsi yake, akaushinda na moyo. Kwa hiyo akauruhusu moyo wake uondoke uende. Ndio akaenda akafika pale, akatandika madhabahu yake, akamchukua Isaka. Isaka sijui kama Isaka alisema maneno, akamlaza pale. Isaka anamshangaa babake, ndio wewe unauliza sadaka alafu wewe ndio sadaka unataka kutolewa. Anashangaa ndio nini sasa? Mimi ndo nalala hapa, mimi ndio sadaka. Kama walisemezana mimi sijui, Biblia haijaniambia. Lakini naamini kabisa lazima kutoka kulikuwa na maswali. Haiwezekani labda kama aliufunga mdomo. Haiwezekani tu akawa amelala hapo. Amelala tu anamwangalia babake, anamwangalia babake kabisa, anachukua kisu. Lazima atasema baba, ndio nini? Haleluya. Ndio nini hii sasa Mungu wangu? Mimi ndio sadaka. Lakini wakati Abrahamu amenyosha kisu chake juu, aya, akaisikia Bwana anasema naye. Angalia hapo pembeni, na akaona mwanakondoo. Ni sura ambayo ukitafakari katika hali yetu ya kuishi kwetu sasa hivi huwezi kuelewa inafanyaje kazi. Wakati Isaka ndo anatakiwa kutolewa na tayari Abrahamu ameshaushinda moyo, yuko tayari kuutoa moyo na yuko tayari kumwachilia Isaka immediately saa hiyo hiyo, na Mungu naye anafanya kitu kwamba Abrahamu alimuonyesha Mungu, unaweza ukaniamini, kwa sababu pamoja na kwamba mtoto huyu ni wewe ulinipa, tena ameleta kasheshe nyingi sana, kwa sababu hata kabla hujanipa tumeshagombana ndani ya nyumba, nikamlala na house girl, lakini huyu ndo ulikuwa umetarajia awepo, na sasa unamtaka, mchukue. Mungu akamwamini Abrahamu. Sasa kanisa tunatamani kuinuliwa kila siku, maombi yetu tunatamani kuinuliwa, lakini tatizo letu hatutaki kukaa kwenye misingi ya kuinuliwa kwetu. Yaani kuna principles ambazo tutapaswa kukaa kwayo ili tuweze kuinuliwa. Hatutaki. Na hii shida ambayo tulionao kanisa leo, watu wanaokimbia na kuzurura kwa ajili ya kutafuta wafanikiwe, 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 ni kwa sababu wameshindwa kukaa kwenye misingi. Wameondoka kwenye msingi. Sasa huku nje wanakitafuta kile ambacho tayari kiko kwenye msingi ambacho yeye anatakiwa kutekeleza. Wewe unaonaje kama Abrahamu asingefanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaonaje kama Abrahamu asingefika mahali ile hatua ya kumdunga mtoto wake kisu? Kwa sababu pale alikuwa ndio anamdunga, ameshainua kisu. Hakuwa anafanya mzaha. Wala hakufika pale akamweka akatengeneza madhabahu, alafu akaanza kumwangalia Mungu, labda Mungu anaweza kabadilisha. Hakuwaza hilo. Yeye alijua kabisa mimi naenda kumtoa Isaka. Wala hakuwaza kwamba ngoja nimwache Isaka na hao watu, labda nikifika huko Mungu anaweza kabadilisha mawazo, kama tunavyowazaga sisi. Ngoja nilale leo, kesho asubuhi labda Mungu atasema. Labda amechelewa kuamka, labda mchana atasema. Labda na kazi nyingi, labda jioni atasema. Abrahamu kwa wakati ule, kwa mahali pale, kwa jinsi hiyo alifanya. Na Mungu akajitokeza. Sasa sadaka ya kuteketezwa ina uzito mbele za Mungu kwa sababu inajenga kukuamini wewe. Unataka uaminiwe na Mungu, msikilize Mungu kwa sura hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama ufanye kwa sura hiyo. Mwambie Mungu, ingia agano na yeye. Kanisa tunashindwa kuingia agano na Mungu. Ingia agano na Mungu ili Mungu aweze kuonekana kwako. Fanya tu hata siku moja, mwambie Mungu, mimi hii ni sadaka yangu ya kuteketezwa. Hii ni sadaka yangu ya kuteketezwa Bwana. Nataka nikuone kwa watoto wangu. Nataka nikuone kwa maisha. Mimi nafanyaga vitu vingine hata watoto hawajui, lakini nasimama kwa ajili ya hii. Namwambia Mungu, tembea, wacha watoto wangu watembee kwenye neema iliyoko mgongoni mwangu. Wapande kwenye mgongo wangu, watembee kwa ile neema yangu. Kwa hiyo wanaishi katika hilo. Sio kwamba watoto wangu ni wazuri sana, sio kwamba ni watakatifu sana, hapana. Lakini kuna kuingia agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia agano na Mungu. Wewe unafikiri Mungu ni kichaa? Sulemani alizaliwa nje. Hakuwa mtoto yani alikuwa ni mtoto aliyezaliwa ambaye ni kinyume. Lakini Mungu akaja akampa ufalme. Daudi aliijua siri ya kuingia agano na Mungu wake. Na hata yule ambaye hakudhaniwa, wale ambao walizaliwa ndani ya ndoa, watoto si wa nani wa nani wa nani, hakuna hata mmoja aliyepewa ufalme.